Al-mukhalafa, kukusanya Qur'ani ni jambo la nini? La bid'a. Swalla la Muhammad. Kuikusanya Qur'ani ni jambo la bid'a. Umar baada ya kuulizwa jambo hilo hakuleta aya. Sheikh Ibn Maki alileta aya? Hakuleta aya wala hadithi, kayatengeneza maneno ya Kiarabu. Hata wewe mnyagatu hapa wa Mkenda unaweza. Alisema wallahi innahu la khair, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu hili jambo la kuikusanya Qur'ani ni kheri. Hakuleta aya wala hadithi. Kwa maana hiyo hawa masahaba ambao Mtume akasema alaikum bisunnati, tena ilikuwa ni hoja ambayo Umar anatakiwa amkumbushe Abi Bakri, kwa nini unaniambia jambo hilo wakati Mtume asubuhi tumeshasema alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu wa sunnati al-khulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa waongofu, na wewe ndio khalifa. Sisi tumepewa leseni ya kuanzisha chochote. Kumbe kukusanya Qur'ani ni jambo ambalo hakuliacha Mtume na limefanywa katika misingi ya bid'a, kwa sababu hawa ndio wakubwa wanathibitisha. Lakini ni kwa nini limefanywa? Ni jambo la kheri. Ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, rukuuni, sujuduni, mwabuduni Mola wenu. Aliposema waabudu rabbakum, ilikuwa kafu makufu, inatosha kabisa, asiendelee na kitu kingine chochote. Waabudu rabbakum, kwa sababu ibada, taarifu ya ibada ni nini? Mwanafunzi gani anayejua taarifu ya ibada? Mwanafunzi anayejua taarifa ya ibada aiseme aje kuchukua 10,000 hapa. Neno hili, kuna mambo mengi nimeyaona. Neno hili Sheikh Hassan, taarifu ya ibada wa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-dhahira wal batina. Hakuna taarifu nyingine yoyote. Ibada maana yake ni kila anachokipenda Mwenyezi Mungu katika maneno na vitendo vya nje na ndani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema waabudu rabbakum, alikuwa kafunga kila kitu. Kwa nini tena kule mbele aseme wafa'alul khaira? Qala tena biwawi al-atf, kwa wao, kwa sababu ibada imekusanya na kheri iliyokuwa mbele. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kuna mambo mengine yatazuka kule Mkenda ya kheri kwenye Qur'ani hayapo, yasiwatatize. Waf'alul khaira, sallallahu Muhammad, fanyeni kheri. Hawa ndugu zetu wakimaliza kuswali kuleta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar kwa sauti ni bid'a, lakini kile kitendo cha kutoa salamu imamu kulia na kushoto, mtu akasimama na kapu, utaratibu ule kutoka wapi? Msicheke na kupeni silaha. Maulidi yanaondoka haya, msipoyatetea. Ule utaratibu assalamu alaykum wa rahmatullah yamina, tayari mtu kasimama na kapu katika misikiti yao, ndio sunna ya Mtume. Hii ni zawadi nikupeni, atakayezingatia naamini atatetea majambo haya. Nije katika majukumu sasa ya ushekhe. Pamezungumzwa swala la mmomonyoko wa maadili.